Ikiwa ni mwendelezo wa kutimiza moja ya ahadi walizoziahidi katika kipindi cha kampeni, mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe Mheshimiwa Kassim Hassan Haji amejumuika na wananchi wa jimbo hilo katika dua maalumu ya kuombea wazee waliotangulia mbele ya haki, pamoja na kula chakula cha mchana kwa watu wenye ulemavu, mayatima na hata wananchi wenye kipato duni.
Lengo na madhumuni ni kujumuika na watoto yatima na wazee wasiojiweza pamoja na walemavu. Kwanza kufurahia Idi hii ambayo tuko nayo. Watu wamerudi kuhiji, wenzetu wamemaliza kuhiji, lakini sisi tunasherehekea ibada hii ya Idi na hija hiyo ambayo wamefanya wenzetu. Kwa hiyo tumeona watoto yatima ambao wanahitaji furaha zaidi, wanahitaji ukaribu wa wenzao zaidi. Tukaona tuwaunganishe pamoja, tule nao kwa siku ya leo, na ndio tulichokifanya. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuwa pamoja, kula nao na wao wajihisi wana furaha zaidi. Makundi ni walemavu, watu wasiojiweza pamoja na watoto yatima. Hao ndio tulijumuika nao leo katika chakula hichi. Ni zaidi ya watu 300 tumekula nao hapa. Zaidi ya watu 300 tumekula nao, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha hili litakuwa la kufanya kila mwaka. Tutajumuika nao, nao wajisikie wapo katika jumuiya au katika jimbo hili, wana wenzao na wana furaha zaidi. Watu ambao walemavu na watu ambao mayatima wapo wengi sana, na tusipofanya jitihada kama hizi za kuwasaidia, kukaa nao, kufurahi nao, kwa sababu wamekosa wazee wao ambao walikuwa wanawapenda, wanakaa nao, wanakula nao. Kwa hiyo tukaona nawaomba wenzangu nao wafanye jambo kama hili, kwa sababu tukijumuika nao wanajisikia wana faraja, tukijumuika nao wanajihisi na dunia inawapenda na wao wenyewe wanakuwa wana furaha. Kwa hiyo tukikaa nao wanajihisi bado wazazi wao wapo, na tukila nao hivyo wanajihisi bado wazazi wao wapo. Kwa hiyo la kufanya ni kujumuika nao na kukaa nao muda wote.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake na mbunge wa viti maalum amesema lengo la kuandaa hafla hiyo ni kuweza kuwaweka katika hali ya furaha makundi hayo, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Adha.
Kwa majina naitwa Fatma Ramadhan Mandoba, ni mwakilishi katika mkoa huu wa Magharibi. Hili jambo kwa kweli ni zuri, na mie kama ni mwakilishi wa viti maalum katika mkoa huu wa Magharibi nimeliunga mkono, na tulikuwa nao watoto wetu tukala nao pamoja, na mie mikakati yetu ya mbele ni kuliendeleza hili jambo, na pia tuna mipango kazi ya kupita kila vituo vya hawa watoto yatima ili kuweza kuwasaidia.
Kwanza kwa jina naitwa Amina Idi Mabruk, ni mbunge wa viti maalum katika mkoa huu wa Magharibi. Jambo hili ni jambo la msingi sana, hasa kwa sisi akina mama. Watoto, kina mama na watoto. Watoto wetu ambao hasa walikuwa ni yatima, hawana baba au wengine hawana mama, au wengine ambao wanaishi wana baba na mama lakini wanaishi katika mazingira magumu. Kipindi kama hichi cha sikukuu, watoto kama wale wanajisikia unyonge sana. Lakini kwa makusudi tumeamua tuwe nao, tuwakusanye pamoja, tuwe nao ili tuweze kula nao na wao wajisikie kama ni sehemu ya watoto ambao wana wazee. Kwa hiyo mie wito wangu kama mwakilishi wa wanawake, kila mwaka tunatakiwa tujitahidi sana hawa watoto wapate chakula kizuri, lakini sio chakula tu, lakini wapate kushajihishwa, wapate furaha kama watoto wengine ambao wana furaha wanapokuwa na wazee wao. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa watoto wetu wasijisikie unyonge, kufa haki, kila nafsi itaonja mauti, vitabu vyetu vinazungumza hivyo. Kwa hiyo na sisi tutatangulia mbele ya haki.
Kwa niaba ya wenzao waliohudhuria hafla hiyo, wamefurahishwa sana na jitihada zinazochukuliwa na viongozi wao kwa kuwaweka pamoja na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano wao.
Kwa jina naitwa Hassan Saidi Ali. Tumealikwa hapa kwa vile mayatima tuje kusherekea, tujihisi kama vile kwa vile wazazi wetu walishatangulia mbele ya haki, tujione vizuri, tuko na wenzetu, tumeja kusherekea na wenzetu vizuri, na sisi tunajihisi vizuri kabisa. Tunashukuru wabunge mshirika wetu, tunashukuru kwa hivyo alivyotufanyia sana, tumefurahi.
Jina langu naitwa Yumna Suleiman Omar Saidi, nakaa kwa Mchina. Nimefurahi sana.
Kikweli nashukuru, nashukuru sana, wako pamoja bega kwa bega. Wako pamoja na sie makundi maalum, hawajatuacha nyuma. Viongozi wengine naambia waige mfano huu kwa viongozi wetu.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.